Jitahidi kweli kweli kuweka sawasawa, almuradi kuhakikisha mambo yanakwenda kama yalivyokuwa yamepangwa. Baada ya mchezo wa nusu fainali ya kwanza kumalizika, tunakwenda kuitazama mchezo wa nusu fainali ya pili. Hapa lazima apatikane mshindi wa pili. Uganda dhidi ya DR Congo 0-0. Mchezo wa tatu Kenya dhidi ya Djibouti, Kenya walishinda magoli 3. Mchezo wa pili Burundi dhidi ya Eritrea.
Thank you. Enjoy the game.
Wa kwanza wa Burundi, kikosi cha Burundi kama ambavyo kinaonekana, mabadiliko ni kwa wachezaji wachache sana, lakini safu ya ulinzi kama ilivyokuwa ada ikiwa inaonekana 4-3-3 ndio mfumo. Ronald Mandanda ambaye atakwenda kutafsiri vile vile kikosi cha Kenya kama ambavyo kinaonekana pale mbele, Atola Henry akiwa anaonekana kwenye safu ya kushambulia, Otieno Odhiambo naye anaonekana kwenye safu ya kushambulia. Lakini kijua ambacho kimepiga kitaufanya mchezo huu uchezwe bila ya mushkil wowote. Nikualike kwa mara ya pili mtawalia, karibu sana hapa Bahir Dar, Ethiopia, mchezo wa nusu fainali ya pili. Mewacha ule sasa, Muchiri gongwa na kichwa, mpira unaondoshwa katika eneo lake la hatari. Mekwishaanza haraka haraka, Malvin Omondi weka mpira mrefu ndani kule, anasafiri angani Rukundo. Tambalisha mpira uzuri kwa Sabimana Isa, anaondoka na chini, mwamuzi anapuliza, anasema mpira uchezwe, alitaka kupuliza kichenga akaacha. Tambaliza mpira katikati ya dimba, unagongwa mpira mrefu huku juu sasa. Mwamuzi anapuliza kichenga kuashiria ni madhambi yamefanyika. Jaribu kujipanga sasa, Rukundo Abdurrahman na mkunja mtu utamu kweli kweli, bado anao Rukundo. Jaribu kutia mpira ndani ile sasa, mipango tandika bakora ndani kule, jaribu kupandisha mpira mrefu juu, unachezwa na kichwa, bado Rukundo babatizo ule mpira kwa uzuri sana, mlinzi wa kati Bernard Ocheng kwenda kucheza na mlinzi wake wa pembeni, ishanyang'anywa mpira uko ndani ya dimba, bado ule sasa, mipango hiyo, ingiza ndani kule, anacheza uzuri mlinzi wa kati, natengeneza nyunyiza mpira mmoja wa Majalo ndani kule, nafasi ni Kumana, gonga beti la mpira unarejea katika dimba ule, alitandika ile Osman Ndikumana, lakini mpira ukachagua kwenda kwa sasa, gusa mara moja, lakini unakwenda kutibua mipango vijana wa Burundi. Eka ndani ile, unakwenda nje ule mpira. Kana na rangi ya peke yake uwanjani tofauti na wenzake. Madhambi yale kutafsiri ya mwamuzi aliyejitoa rehani kwenda kuzima shambulizi lile, nahodha Bernard Ocheng, na yuko chini mshambuliaji kinara kwa upande wa Burundi Crespadinho yuko chini akiugulia maumivu, ndiye mshambuliaji nambari 1, lakini anakwenda kunyanyuliwa na Bernard Ocheng. Shirimana Ismail rejea nyumbani, bandika bakora ile, lakini anakwenda nje ya lango. Alitandika mkwaju ule, lakini umekwenda nje ya lango. Kushaanza mpira tayari, weka mpira ndani kule sasa, namna gani mpira ule una kule sasa, nafasi kwa vijana wa Burundi, ameshaingia ndani ya kisanduku, anaanika mpira ndani kule kauzuri mna mlinzi wa pembeni huyu Boniface Mwangemi akija kucheza mpira na kuondosha ule nafasi sasa, giza mpira mmoja mrefu ndani kule, unagusa ule mpira unakwenda nje, utakuwa ni mpira wa faida kwa faida ya subiria dakika ambazo zitakuwa zimeongezwa kufidia muda ambao utakuwa umepotea. Tandika bakora na gonga ukuta ama unagonga mlinzi yule, narejea tena dimbani, aliugusa kwa mkono ule.
Jaribu kunyunyiza cross kwa uzuri, mlinzi wa kati Hakizimana Adolf na kipenga cha mwamuzi kimesema mbili. Mimi ni Hassan Ahmed, nafasi hiyo poteza nafasi ile na mpira ule umekwenda nje. Haya, nafasi kwa Kenya, ameuvuta mpira, yuko ndani ya kisanduku, anamkunja mtu, ajaribu kutenga mpira ndani kule. Sasa namna gani hapa kwenda yuko chini mchezaji mmoja wa Kenya na mlinda mlango Rukundo Onesmi ajaribu kumpatia ile huduma ya kwanza na amenyanyuka tayari. Mchezo uliopita aliingia kipindi cha pili na leo anaingia tena kipindi hiki cha pili kwenda kuisaidia Kenya kupata matokeo katika mchezo huu wa leo. Nudit Aziz na iko chini hapa, mwamuzi anatafsiri kwamba ni madhambi yale aliyofanyiwa Chris Paldinho Chubaru Kengane. Haya, anamkunja mtu tena hapa, anamgeuza misili ya chapati, ingiza ndani mpira ule. Namna gani anapiga kichwa cha kuokoa Maloba Olivier. Hatua ya nusu fainali ya pili. Nusu fainali ya kwanza tayari Tanzania wametinga kwenye hatua inayofuata. Hapa anasubiriwa mshindi ambaye anakwenda kuumana na Tanzania. Wachezaji wawili wamekaa chini, najaribu kumuuliza inakuwa namna gani. Mwamuzi wakati anamwambia usinifundishe kazi bwana, kazi yako ni kucheza mpira, mimi kazi yangu ni kutafsiri sheria. Karibu pia namuona Sabimana Nshimirimana Ismail, namna gani mpira unakosa muunganishaji ule, umekwenda nje, vuka mstari katikati, nyingiza mpira mrefu kule ndani, bado wanapambana kweli kweli. Nafasi ya namna gani unababatiza ule mpira, kuna kuondoshwa katika eneo la hatari sasa. Haya, weka ndani tena kule, anacheza uzuri mlinda mlango ule mpira. Ngamuziza ingiza mpira ndani kule sasa, na tafsiri kwamba ni madhambi yale amefanyiwa. Ilikuwa ni jaribio zuri ambalo anakwenda kulifanya na mwamuzi ameambia kwa maana ya kudhibitiwa njiani, na kadi ya njano inatoka hapa. Nshimirimana Ismail nyunyiza mpira wa Majalo ndani kwa chezo na kichwa, mpira unaondoshwa katika eneo la hatari. Kumu ya mlinzi wa pembeni. Kisha chanja mpira mrefu kule juu sasa, unagongwa kichwa, nafasi kwa Kenya. Bado hajaamua tandike ile namna gani, bado namna gani hapo, poteza umiliki yule. Cheza na kuondoa, punguza idadi ya walinzi taratibu, anako chini hapa. Ile mwamuzi pembeni kule unanyanyuliwa ule mpira mrefu juu juu, huku mlinda mlango amesogea kwenda kucheza ule mpira. Mwamuzi anatoa faida ya kwamba mlinda mlango aliguswa, dakika alizopewa zimemtosha. Umetengwa tena mpira mzuri kule sasa, bado mpira ule unaambamba, lakini utampenda Hakizimana Isa aliyekwenda kudhibiti ama kumdhibiti mshambuliaji yule. Blanchard amepoteza mpira, eka ndani kule, cheza uzuri mlinda mlango amefuta ile. Ruhimba Justin ndo ameingia, tenga ule mpira sasa, jaribu kucheza kule Nshimirimana Ismail, Sabimana Isa, madhambi kwa tafsiri ya mwamuzi, utapigwa ule mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Kenya. Wachezaji wawili katika eneo lile. Kandani kwa mna gani anakosa muunganishaji ule mpira. Burundi hawa pambana kweli kweli. Malvin jaribio lake, mpira unakwenda nje. Maloba anautenga mpira mzuri ndani kule sasa, nafasi namna gani anapoteza umiliki hapa. Ilikuwa amesimama imara, hadithi ingebadilika punde tu. Olivier Maloba ndani ya kisanduku, Maloba bado pambana kweli kweli. Mwamuzi anasemaje? Anasema ni mpira wa faida kwa Burundi. Haya, Madhambi wa sasa nyunyiza cross ndani kule, inakataliwa na inaondoshwa katika eneo la hatari. Kama ametoa pasi hivyo washambuliwa wao.
Nyudita Aziz ameutenga sasa, Nshimirimana Isa ndani ya kisanduku, anasimama uzuri mlinzi wakati ametokea tena, nyunyiza cross ndefu sana ile, ameshaunyanyua mpira ule, jaribu kumtambuka mtu lakini anasimama uzuri mlinzi wa pembeni ule, na amefanya madhambi. Kutafsiri ya mwamuzi utakuwa ni mpira wa faida. Ngabuzi za Blanchard, kipyenga cha mwamuzi kinapulizwa hapa kuashiria kumalizika kwa dakika zote 90 katika mchezo wa leo, na wanakwenda kupeana shime, ari na morali, kuungana kwa pamoja, na watakuwa tayari kwa chochote kile ambacho kitakwenda kutokea. Mwamuzi wakati akijaribu kutoa maelekezo yake ya mwisho kabisa wa Kenya kwenda kuanza changamoto ile penalty. Mlinzi Bernard Ocheng, Bernard Ocheng, kipyenga kimesikika, ndo anarejea nyuma sasa. Bernard Ocheng tia kwenye kamba mpira ule, lakini penalty ile ilikuwa ina kasi kweli kweli. Kenya wanapata Burundi 1, Bernard Ocheng 1, Kenya 1. Wasambo Vincent anakwenda kucheza penalty ya pili sasa kwa upande wa Kenya, tuone itazaa nini. Wasambo Vincent kwa utulivu kwenda kupumua kwanza, 1 2 3. Wasambo cheza uzuri, mlinda mlango amekosa, ameicheza ile rukundo tuta lile akapangusha. Rukundo amekwenda kuzima jaribio lile, anakwenda kucheza penalty ya pili sasa Burundi. Usman Ndikumana dhidi ya Brian Bwire. Ndikumana ameweka kwenye kamba mpira ule, amepata penalty moja, penalty moja wakikosa kwenda kucheza penalty ile sasa. Odhiambo Onyango upande wa Kenya, sijui ataamua kuchezea mguu upi. Onyango tia kwenye kamba mpira ule. Amekuwa na mikogo zaidi ya maringo kwenye penalty tatu ambazo amepiga. Penalty ya Odhiambo Hakizimana Adolf, mlinzi wa kati upande wa Burundi. Baada ya kipenga cha mwamuzi, ndo anarejea nyuma sasa. Hakizimana, penalty moja matata kweli kweli. Namna alivyokaa unaweza ukahisi anakwenda kucheza na mguu wa kushoto, kumbe alikuwa akimhadaa akaucheza na mguu wake wa kuume. Nafasi sasa wanakwenda kucheza penalty nyingine vijana wa Kenya. Okot Odhiambo pengine aliingia kwa ajili ya kwenda kupiga penalty, maana ameingia kipindi hiki cha pili dakika za mwishoni. 1 2 3. Odhiambo imekwenda juu, imepaa mawinguni. Ale, wamekosa penalty mbili Kenya. Okot Odhiambo amepoteza mkwaju wa penalty ule, na watapata Burundi. Hii itakuwa shughuli imekwisha, maana wameshinda zote penalty tatu. Ndio huyu mwana Frank. Burundi wanakwenda fainali. Burundi wanakwenda fainali wakiwafuata Tanzania waliyetangulia katika nusu fainali ya kwanza na kupata penalti mbili peke yake, hivyo zinakuwa ni penalti 4-2. Burundi Wanasonga mbele kwenye hatua ya fainali